Muislamu ni ule yuamini Mwenyezi Mungu, yuamini Mtume, lakini wejifanyia takialo. Usigombane, wa kwanza kugombana ni yeye. Usimfedhehi mtu, wa kwanza kumfedhehi mtu ni yeye. Usisengenye, wa kwanza kusengenya ni yeye. Hata nakumbuka bwana mmoja aliulizwa, nini hukumu ya mtu yuwaswali, yuwafunga, yuwatoa sadaka, yuwainuka na usiku, lakini apenda kusengenya sana? Asema kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia huwafanyia watu kheri, yani huwatumia watu. Wao kazi yao ni kuchuma kwa ajili ya wenzao, hawajichumii wao wenyewe. Sisi wengine utasema wewe, kama sisi Kenya hapa, kila mmoja alalamika, si henda mbio, wakubwa serikalini senti huilia wao, au sio? We huoni faida ya kile ukipatacho, huona wao hufundukiwa wao tu. Sasa na katika amali njema ni hivyo hivyo, kuna waja Mwenyezi Mungu amewaonda, kazi yao ni kufanya ibada, lakini ibada zile wafanyao kisha hutilia watu zile thawabu kwenye akaunti zao. Wewe wasoma Qur'ani, hukosi swala za jamaa, hukosi kutoa sadaka, hukosi kufunga sunna, hukosi kufanya kheri hii na hii, lakini mwishowe ndio ukasengenya, thawabu zote hutukuliwa akampelekewa yule msengenyaye. Hata al-Imam al-Hasan al-Basri asema, lau kuntu mughtaban ahadan laqtabtu ummi, lau mimi ingekuwa napenda kusengenya ningemsengenya mamangu, sababu najua thawabu zingemwendea yeye. Safari moja al-Imam Ahmad bin Hanbal aliletewa habari kwamba fulani yuwa kusengenya. Imam Ahmad bin Hanbal akatukua matufaha akampelekea yule bwana. Akashangaa, mbona kunani kumeniletea zawadi? Akamwambia, wewe umenipa thawabu na mimi nimekuletea asanta kwa thawabu ulionipa. Fanya ibada nyingi, enda ukaziangushe tu. Wewe ukimsengenya mtu jua wamtumia credit min haythu la tadri, wewe hujui, lakini wampelekea credit yale mazuri yote ufanyayo. Sasa kama wewe kweli ni mumin, kwa nini usengenye? Kwa nini upende ugomvi? Kwa nini udhulumu? Sasa ndo Mwenyezi Mungu awaambia, kul lam tu'minu. Si rahisi kusema mimi ni mumin. Ikiwa Uislamu tu Mtume aliuchora katika sehemu mbili, akasema almuslimu man salima almuslimina min lisanihi wa yadihi. Ukitaka kujijua kwamba wewe kweli ni Muislamu kwa maana ya umesalimisha yatakayo Mwenyezi Mungu, angalia mkono wako umesalimika kwa mali ya mwenzako, umesalimika kwa kutotawanya damu yake, ulimi wako umesalimika na cheo cha mwenzako. Leo ni nani asosengenya? Leo ni nani asozulia? Tena zamani tulikiwa sifa ya kusengenya ni wanawake, lakini leo naona wanaume wameshinda wanawake. Manake wanawake wamekuwa na haya pia, hukumbushana, jamanini, si vizuri bwana salamu. Lakini wanaume wamekuwa kullu wahidin atlaka ananu, kila mmoja amefungua ulimi, taja huyu taja yule, kwa atakalo kwa apendalo, kama hakuna hisabu kesho siku ya Kiyama.